Kwa sababu mikutano ya hadhara na shughuli za hadhara, shughuli za kisiasa ni haki ya kidemokrasia katika taifa, na kwa sababu rais na jeshi lake la polisi wamepiga marufuku mikutano ya kisiasa, na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunatambua kabisa kwamba mikutano ya hadhara ndio mahali muhimu pa kucheua matatizo yetu, pa kuyajadili matatizo yetu, na ni wajibu wetu wa kazi ya kisiasa na wala sio fadhila ya rais. Chadema tumesema tunaitangaza siku ya tarehe 1 Septemba mwaka 2016 kama siku ambayo itakuwa ni siku ya mikutano nchi nzima ikiwemo maandamano, ambako ngazi zetu mbalimbali za chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa tutafanya mikutano in defiance ya oda ya rais, ya oda ya jeshi la polisi kwamba haturuhusiwi kufanya mikutano ya kisheria. Kwa tamko hili nawataka wanachama wote na viongozi wote wa Chadema na mabaraza ya chama, baraza la vijana nchi nzima, baraza la wanawake nchi nzima, baraza la wazee nchi nzima, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, waanze mara moja vikao vya ndani vya chama katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama kati ya sasa mpaka tarehe 1 Septemba kufanya maandalizi ya muhimu mno. Kwanza ya kujadili hali ya kisiasa na hali ya kiuchumi katika taifa letu na kupeleka taarifa katika makao makuu ya chama kuhusu hali ilivyo katika eneo lao. Lakini pili, wafanye maandalizi yanayohusu mkutano wa tarehe 1 mwezi wa Septemba. Mkutano huu, ndugu waandishi wa habari, mkutano huu wa tarehe 1 Septemba ni mkutano muhimu mno, kwa sababu sio nia ya Chadema kugombana na serikali, lakini ni nia na wajibu wa Chadema kuliongoza taifa, kutekeleza wajibu wake wa kuikosoa ama kuipongeza serikali pale inapokuwa imefanya vizuri ama kuikosoa pale inapokuwa imefanya makosa. Siku hiyo tutaandamana kwa mujibu wa haki tuliyopewa na katiba. Tutafanya mikutano kwa mujibu wa haki tuliyopewa na sheria. Tutafuata taratibu zinazostahili kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Na ni matumaini yangu serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli na jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitatambua wajibu huu na kusaidia katika utekelezaji wake ambao haustahili kutumia nguvu, kwa sababu ni haki ya kikatiba na wananchi walio wengi wanahitaji kupata taarifa ya viongozi wao wanasema nini.